السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. يقول الحق تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها المسلمون الكرام، tukiwa tuzungumza mbele ya murabbi ad-duat wa ustadhu al-asatidhati ustadhuna wa muhibbuna al-allama al-sheikh Harith bin Saleh nafa'ana Allah bih. Haqiqatan majalis au munasabat au ayyam kama hizi zikipata wazee, wanazuoni, viongozi kama hawa, ni tuwe tushirikiana sote katika kupata faida. Lakini inapokuwa tumeamrishwa kuzungumza, basi pia ni katika kule kupata faida, kupata amri kutoka kwa wale ahlul amr. Kwa hiyo nazungumza tukiwa mbele ya mzee wetu murabbi ad-duat, ambaye ndiyo mlezi wa duat. Tukiwa sisi twastahiki kuitwa ni duat, basi yeye ndiyo murabbina, murabbi ad-duat ni ustadhu al-asatidha, ndiye mwalimu wa waalimu. Kwa hiyo tuzungumza kwa amri yake tukiwa chini yake, na kama kutatokea lolote la makosa, basi raha ni kuzungumza mbele ambaye kwamba utapata marekebisho kutoka kwake. Maashara almuslimin, aya niloisoma katika suratu Ibrahim, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia: walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wadhakkirhum biayamillah. Hakika tumemtumiliza Musa biayatina, kwa aya zetu. Kilma cha aya kina iddatu maani ukisoma katika tafasir. Aya inaweza kuwa ni miujiza, na Sayyiduna Musa na kila mitume Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwapa muujizat, na Sayyiduna Musa ambaye ni mmoja katika wale mitume, Mola alimpa 9 ayat fi 9 ayatin ila Fir'auna wa qaumi, alipewa miujiza 9 ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani, ikiwemo Faarsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wal-dhafadi'a wad-dama ayatin mufassalat. Sayyiduna Musa alipewa miujiza, na sangine huja aya kwa maana ya aya. Tusoma katika Qur'ani aya hii yasema kadhaa. Kwa hiyo kuna maani mengi kama anavyofahamisha ulama katika kilma cha aya. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, Mola akamwamrisha baada ya kumpa aya zake akimwambia an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, watoe jamaa zako Bani Israil min adh-dhulumat, kuwatoa katika ziza, ila nur, kuwapeka katika nur. Kisha akaendelea Mola kutuambia wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe hao jamaa zako biayamillah, kwa masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasiwe mbali na fikra zao ayamillah, wakumbuke kuna masiku. Taban masiku yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa kuna makusudio makubwa na kuna maana daqiq, maana ya ndani kama anavyoashiria ulama tafsir. Wadhakirhum biayamillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna masiku aliyofanya mambo makubwa kwa wale waja wake waliomwamini, na kuna masiku aliofanya mambo mazito kwa wale waja waliomkanusha. Kwa hiyo siku kama hizi watu wakumbushwe. Watu wakumbushwe siku ya Badr, walikuwaje Waislamu na uchache wao na wale na wingi wao, lakini ushindi ukawa ni wa Waislamu. Siku ya Uhud ilikuwaje Waislamu wale wale waliopata ushindi kule, siku ya Uhud mambo yakawa sura nyingine. Wadhakiruhum biayamillah, watu wakumbushwe katika ayamillah, yauma Ashura, ambayo iko katika mwezi wa Muharram, ni min ayamillah. Wadhakirhum biayamillah, watu wakumbushwe ayamillah, wajue ndani ya masiku haya na mfano wa haya kuna mambo mazuri Mola alowafanyia waja waliokuwa wazuri, na kuna misiku mingine kuna mambo mazito ambayo Mola aliwafanyia wale waliokuwa ni wapinzani na ni wakaidi na ni washindani. Wadhakiruhum biayamillah, kilma hiki au jumla hii ndiyo tunataka kuifanya iwe ni maudhui yetu fi hadhihi aljumaa. Nudhakiru al-umma biyaumin min ayamillah, kama alivyoambiwa Sayyiduna Musa, wadhakirhum biayamillah, yaumu Ashura. Naam, huwa mara nyingi tutofautiana katika matarikhi sisi, mpaka imekuwa ndio kawaida. Wengine Ashura ni jana, la ajabu kwa wengine wakwambia la, Saudia Jumanne ilikuwa ndio awal Muharram, ni maana sisi ilikuwa ni Jumatano awal Muharram. Sasa ikiwa awal Muharram sisi ilikuwa ni Jumatano, Jumatano mpaka Jumatano ni 8, Khamisi ni yana, ntisia, yeo ndio Ashura. Na la maajabu ni kwamba tumebuni kaida kwamba sisi na Saudia lazima wao watangulie siku moja, yani tushaifanya ni kaida muhakkama. Saudia leo ni ngapi? Ni kadhaa, basi sisi leo ni kadhaa. Alobuni kaida hiyo ni nani na kwa nini iwe ni hivyo? Yaweza kuwa hivyo, lakini kuwa ni kaida muhakkama kwamba lazima iwe Saudia wako mbele kwa siku moja, sisi tuwe hapana, hakuna kaida hiyo. Twaweza kulingana siku nyingine, na masiku mangapi tumelingana, yaweza kutangulia wao, lakini kitu cha maajabu ni ile kwamba twabuni na kuifanya ni kaida. Leo Saudia mwezi Muharram ulianza ngapi? Thulatha, basi sisi ni Arbaa, wala hakuna maneno mengine. La, tusijenge kaida hiyo. Lakini wako wengine kihesabu zao ni kwamba leo ndio Ashura, wala msistaajabu. Wako wengine Ashura ilikuwa ni jana. Elmuhimu ni kwamba Ashura iko katika Muharram, ikiwa ni jana imepita, ikiwa mathalan, ikiwa lau kwamba labda ni leo, bas ni Ashura. Si tuzungumzie Ashura. Ashura ni yaumun min ayamillah, na kama anavyotuambia ulama, Ashura yaumun udhima jahiliyatan wa islaman.
Ni siku ambayo imeadhimishwa katika jahilia na ni siku ambayo imeadhimishwa katika Uislamu. Udhima jahiliyatan wa islaman yawm Ashura. Na wengine katika waandishi kutab wameelezea mambo mengi ambayo wengine wakafanya nakdi na kuonyesha kwamba si sawa katika tarikh yale walioyaishiria. Mengine yakawa ni yenye kukubalika kwamba yalikuwa katika yaumu Ashura, na wengine wakabuni hadithi kwamba siku Ashura mtu afanye kadhaa afanye kadhaa. Ni masala marefu, si ya nusu saa, na sisi amama na daqaiq maaduda hatuwezi kuingia katika janibu zote. Lakini yaumu Ashura ni siku ambayo kwamba udhima jahiliyatan wa islaman. Al-Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni, mmoja katika wanazuoni wakubwa waliofanya khidma kubwa kuutumikia Uislamu na wakawa na tungo nyingi, siyama fi janibi tafsir, hasa katika upande wa ilmu tafsir. Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabun ameandika sana, na mashaallah uandishi wake una uzito na una nguvu kabisa. Katika kitabu chake An-Nubuwatu wal Anbiya, An-Nubuwatu wal Anbiya, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni ambacho aelezea tarikhi za anbiya. Kama mtu labda ni uzito kusoma Qasas Ibn Kathir na wengineo, basi hiki ni kitabu chaweza kumsaidia kujua tarikhi za mitumi, kwa sababu kuna mitume wengi hatuwajui, wengine pengine tuwajua majina tu. Lao mtu ataulizwa ghafla, kuna mtume aitwa Ilyasa, ni mtume gani huyu? Alitumilizwa wapi? Alizawa wapi? Iweza kuwa ni kazi kubwa kulitatua swala hili, na ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna dharura hawa mitume kuwajua, na muallafat wanawazuoni nyingi wametuwekea, lakini aqrabu muallafin, tungo ya karibu zaidi na ambayo kwamba ni nyepesi si ndefu sana, ni hii An-Nubuwa wal Anbiya ya Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni. Na Abul Hasan Ali An-Nadawi na yeye pia ana kitabu bihadha al-unwan An-Nubuwatu wal Anbiya. Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika An-Nubuwa wal Anbiya, katika kumwelezea Sayyiduna Nuh alayhi salatu wassalam, Sayyiduna Nuh ambaye yulaqabu bi Abil Bashar Athani baada ya Sayyidina Adam ambaye ndi Abul Bashar al-Awwal, yeye akaitwa Abul Bashar Athani. Na wakati wake likatokea lile lililotokea la tufan, ambalo wale waliompinga na kuikanusha da'wa yake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwagharikisha wote, tena gharqa ambayo ukisoma Qur'ani basi utausikia mwili takshair, mwili utakwenda zimbimbi kulingana na ule utisho Mola Subhanahu wa Ta'ala aloufahamisha na uzito wake. Soma katika Surat Hud, waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal wanada nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma' qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin wa qila ya ardu ibla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Soma aya hizi uangalie Mola alivyosifu lo tufan, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Tufani ile ambayo Mola ameisifu na ile jahazi namna ambayo kwamba ilimpakia Sayyidina Nuh na wale waliomwamini, na Mola akatwambia wahiya tajri bihim, na fil hali jahazi ile yapita na Nabullahi Nuh na waliomwamini wamo ndani, fi mauj, yapita katika mawimbi kaljibal. Angalia Mola alivyosifu mawimbi yale ya tufani ile kaljibal, kama majabali. Na ukisoma katika Suratul Qamar, Ndiyo tastaajabu zaidi ile tufan, namna Mola alivyoelezea, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Mola izungumzia tufan. Sayyidina Nuh aliokolewa na waliomwamini katika tufani kama hii, lakini wale waliompinga Sayyidina Nuh wakaikataa dawa yake, Mola aliwagharikisha. Sasa Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni katika An-Nubuwa wal Anbiya asema Sayyiduna Nuh na wale waliokuwa ndani ya ile jahazi, ikiwa ni fulk imetajwa kwa jina hilo, ikiwa ni safina Mungu ameitaja kwa jina hilo ndani ya Qur'ani, na mahala kwingine ni hiyo ala dhati alwahin wa dusur, kwa kitu chenye mbao na misumari. Zenye mbao na misumari ni nyingi, dirisha, pengine mlango, kiti, lakini tajiri bas dirisha limetoka, mlango umetoka, meza imetoka, itakuwa ni kitu maalumu. Nao ndio ile asafina, ndio alfulki, jahazi ndilo ambalo kwamba alipanda Sayyiduna Nuh akaokolewa kwa wasita wa jahazi kama ile. Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni atuambia jahazi ile walibakia ndani yake siku 150, ibara an khamsati ashhur, ibara an khamsati ashhur, siku 150 walikuwa ndani ya jahazi kama ile, miezi mitano. Jahazi kama ile Mola atuambia katika surati Hud, waqila ya ardhu bla'i ma'aki, ardhi ikaambiwa haya, meza maji yako, sababu kama ulivyoona fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan, ardhi Mungu alitimbua ikawa hutoa maji, mbingu maji, ardhi maji. Hatari shekh. Kwa hiyo ardhi ikaambiwa ibla'i ma'aki, meza maji yako. Wa ya samau aqli'i, mbingu ikaambiwa ijizuilie isinyesheleze tena wala isitoe tena yale maji. Wa ya samau aqli'i وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر. Maji yakadudumizwa yale, amri ya Mwenyezi Mungu ikapitishwa. Wastawat ala aljudi, ile jahazi ikaenda ikalingana na ikaegesha ala aljudi. Watu ambia ni jabalun bil Musil ambao kwamba iko upande wa Iraq. Jahazi kama ile ikaegesha mahala kama pale. Sheikh Muhammad ibn Ali As-Sabuni atuambia wakana dhalika fil ashri min al-Muharram, wakana dhalika fil ashri min al-Muharram yawma Ashura. Haya ndio aliyosema Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni kwamba ile jahazi ya Sayyiduna Nuh na wale waliomwamini iliegesha mwezi 10 wa mfungone yaumu Ashura, ndio wakawa ni wenye kushuka katika jahazi Sayyiduna Nuh alayhi salam. Fasama dhalika al-yawma shukran lillah, akaifunga siku ile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tena ndio akaanza kuipokea siku ile, kwa sababu ni tukio ambalo kwamba ni kubwa. Hata taarikhi pia watu walikuwa wakiandika kwa siku ile. Wajua binadamu hupenda yale matukio makubwa makubwa kuyawekea taarikhi. Kuna wengine katika sisi humu ukiwauliza mwana alizaliwa lini au ni siku ile nino, siku ile mvua nyingi, ndio tarehe yake, sababu ni tukio lilikuwa ni kubwa. Sasa watu hupenda kuweka tarikhi kwa matukio ambayo kwamba ni makubwa. Yaumu Ashura udhima jahiliyatan wa islama, huu ni mfano. Na Dr. Ahmad Abdul Ghafur Al-Attar, Dr. Ahmad Abdul Ghafur Al-Attar huyu ni alim min ulamai al-mamlakati al-arabia as-saudiya, na ameandika kitabu kwa unwani ya Kiswatul Kaaba. Kiswatul Kaaba, ile Al-Kaaba kama tunavyoishuhudia kwa waliokwenda, kama tunavyoiona katika picha na katika madishi na vitu vinginevyo, ina kiswa, vazi ile nguo nyeusi ambayo yavishwa Al-Kaaba. Ad-Doktor huyo Ahmad Abdul Ghafur Al-Attar katika kitabu chake hiki Kiswatul Kaaba amezungumzia ile kiswa, nguo inayovishwa Al-Kaaba, tarikhi yake ilianza lini, ni nani aloanza kuivisha Al-Kaaba, Ameelezea mengi, ni maudhui marefu na ni kitabu si kidogo kuelezea tarikhi ya Kiswatul Kaaba, lakini mahala ambapo napenda kupaishiria, ameishiria kwamba Makuraish zamani ilikuwa ile Al-Kaaba wakiivisha ile nguo yauma Ashura, wakiivisha nguo nyingine, wakiivua nguo ile ya mwaka uliomalizika. Yauma Ashura ilikuwa ndio siku ambayo kwamba wakiivisha Al-Kaaba al-kiswata al-jadidata, wakitoa ile kiswa ambayo kwamba imepitiwa ni mwaka, kuonyesha namna yauma Ashura kaifa kana yuadhamu hatta fil jahiliya, ilikuwa ikiadhimishwa namna gani mpaka katika jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Makka, kana yuadhimu hadha al-yawm, kama ilivyokuja katika Sahihain, ukisoma katika Sahih Bukhari utaona. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipogura kwenda Madina, akawaona Mayahudi nao waiadhimisha siku kama hii. Tutarudi pale pale kwamba udhima jahiliyatan wa islama, Mayahudi walikuwa wakiadhimisha yauma Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona wale wafunga, na sababu ni kwamba ndiyo siku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Sayyiduna Musa. Sababu aliyoitoa Mayahudi ni siku ambayo Mola alimuokoa Sayyiduna Musa na akamuangamiza Firaun. Na kisa cha kuokolewa Sayyidina Musa na kuangamizwa Firaun, ukisoma katika Qur'ani katika surati Yunus utakiona, na katika suwari nyingine. Firauna ilipokuwa atoka kumfata Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam na wale waliomwamini Sayyidina Musa, Sayyidina Musa ikabidi aondoke. Katoka Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam na wale waliomwamini, wakifika mahala pap wamekwenda kupambana na bahari. Faauhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawd al-'azim وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين. Nabii Musa alipokuwa akitoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhana, na bahari iko mbele yake, wa auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr, akaletiwa wahi aipige bahari kwa fimbo yake, fanfalaq, bahari ikapasuka, fakana kullu firqin kat-tawd al-azim, ikawa kula firqi kipande, kula sehemu ni kama mfano wa jabali lilokuwa kubwa. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akapita yeye na wale waliomwamini, Firaun ikawa wafuata kwa nyuma. Firaun alipofika karibu na bahari kidogo akaingiwa ni hofu, mbona bahari haiko katika hali yake ya kawaida? Lakini kisha akajua fikra, mimi ni Mungu, nikionyesha kama naogopa nitaadhirika hapa. Sinshawaambia si mara moja si mara mbili, ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama mna mola nyinyi sio kwa mimi, mimi ndio rabbukumul a'la. Kwa hiyo nikionyesha hofu hapa mimi nitaadhirika. Kwa hiyo akajikazakaza, lakini mauqif aliyaona ni ya hatari. Kwa hiyo Firauna, Qur'an inatuambia wazlafna, tukawasongeza thamma al-akharin, wengine Firauna na watu wake. Katika surati Yunus Mola akatwambia hatta idha adrakahu al-gharaq, mpaka Firauna alipokuwa adrakahu al-gharaq, kumempata yeye kughariki, aghariki. Sasa maji yafunga yale, kiangalia mbele maji yafunga na huku, hapo Firauna ilikuwa hana budi ni kupiga shahada. Hatta idha adrakahu al-gharaq qal amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Mola atuelezea maneno ya Firauni alikuwa ni hayo. Piga shahada tena si mara moja, mara tatu. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, nimeamini, amant, nimeamini annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Iangalie amantu, iangalie annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, iangalie wa ana minal muslimina. Kunani yote hayo? Lakini aona yatamsaidia saa kama ile, akaambiwa Alan, hivi sasa bwana, waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin, tangu nyuma huko wewe uasi na wafanya fasadi katika ardhi. Falyawma nunajjika bibadanik litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Akaambia leo tutakuokoa ili watu waje waione aya. Pale tuliposema kwamba aya ina maana mengi, basi ukiziangalia aya za Qur'ani utaona ayatan ina maana mengi. Uwe ni miujiza, uwe ni dalili, uwe ni alama, watu wajue utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauna akaangamizwa, na ilikuwa ni yaumu Ashura. Sayyidina Musa, Mayahudi wakawa waifunga kwa kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu kumuokoa Sayyidina Musa na kumwangamiza nani? Firaun alayhi la'natu. Hii ndio yaumu Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipokuwa Mayahudi, Mtume yuko Madina, akajua waifunga kwa sababu hii, akasema nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasama, Mtume akaifunga yaumu Ashura, wa amara bisiyami, na akaamrisha yaumu Ashura ifungwe, na akasema katika hadithi iliyokuwa sahih, yaumu Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira dhunuba sanati allati qabla, siku ya Ashura nataraji kwa Mwenyezi Mungu itamsamehe yule mwenye kuifunga madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake. Kwa hiyo siku ya Ashura katika ukubwa wake ni kwamba mwenye kuifunga husamehewa madhambi ya sana allati qablahu, ya mwaka uliokuwa kabla yake. Yaumu Ashura. Kinyume cha yaumu Arafa, yaumu Arafa ni dhunuba sanatain. Sababu ni nini? Ulama watuambia lianna yauma Arafa yaumun Muhammadi wa yaumu Ashura yaumun Musawi wa Muhammadun aula min Musa. Muhammad ni bora kidaraja, ni bora kirutuba kuliko Musa. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Hii ndio yaumu Ashura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifunga na akamrisha ifungwe na akatuonyesha daraja zake na malipo makubwa anayoyapata Muislamu ambaye aiadhimisha siku kama hii kwa kuifunga. Ulipofika mwaka wa 9 au mwaka wa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Mayahudi tena hutokotokwa ni maneno kama masala ya ile tahwilul qibla, Mayahudi alipokuwa Mtume akielekea Baitul Maqdis walikuwa akitokwa ni maneno, Muhammadun yukhalifuna wa yattabi'u qiblatana, Muhammad atukhalifu lakini afuata qibla chetu. Wakaanza tena kutokwa ni maneno haya na yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama rawa al-Imamu Muslim akasema, la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi'a wal ashir, nikiishi mpaka mwakani basi nitafunga mwezi 9 na 10. Yani hii 10 nitaendelea nayo sababu alikuwa akifunga kila mwaka, lakini nitafunga na 9. Wa fi'ala Mtume alipolisema hili, Muharram, Safar, ilipoingia Rabi' al-Awwal, Mtume sallallahu alayhi wasallama fantaqala ila ar-rafiq al-a'la. Kwa hiyo ikabakia Tasua ni sunna kuifunga kwa sababu Mtume aliitilia azma, la in ishtu ila qabil au la in baqitu ila qabil, nikiishi mpaka mwakani, nikibakia mpaka mwakani, la asumanna at-tasi wal ashir. Kwa hiyo ikabakia ni sunna kufunga mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Wadhakiruhum bi ayyamillah. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, nikimalizia katika Fathul Bari sharhu Sahih al-Bukhari ya Al-Hafidh Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, baada ya kuichambua yaumu Ashura na kuelezea fadhail za yaumi Ashura, Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi akataja hadith mawquf. Hadithi mawquf ni ile ambayo imetegemezwa kwa sahaba, ni neno la sahaba au ni kitendo cha sahaba. Sheikh Taha Muhammad bin Ali al-Baiquni atuambia katika Al-Manzuma al-Baiquniya, wama adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin. Neno au kitendo ukikitegemeza kwa sahaba, hiyo ndio alhadithu almawquf.
Sahaba fulani amesema kadhaa, sahaba fulani alifanya kadhaa, fahuwa mawqufun zukin. Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari akataja athar au hadithi ambayo kwamba ni mawquf ala Sayyidina Abdullah ibn Abbas, yasema yawm Ashura, yani sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu, sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu wa khalifu al-yahud. Hii ni athar mawquf ambayo ameitaja al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Sayyidina Abdullah ibn Abbas yasema kuhusu yawm Ashura, sumu yawman qabla, fungeni siku moja kabla ya Ashura ambayo ni Tasua, na hii tumeiona imethubutu moja kwa moja kwa Mtume alipotwambia la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi'a wal ashir. Kisha akasema tena wa yawman ba'da, na siku moja mfunge baada ya Ashura. Hadha mahlu ijtihad Ibn Abbas, na hii ni ijtihadi Abdullah ibn Abbas, na ijtihad ikiwa ni ya mtu kama huyu Abdullah ibn Abbas, basi ni fauqa ar-ru'us wal ain, huwa ni juu ya kichwa. Kwa hiyo yeye kwa athari hii aliyoitaja al-Hafidh ibn Hajar atuambia sumu yawman qabla wa yawman ba'da, fungeni siku moja kabla ya Ashura na mfunge siku nyingine baada ya Ashura, wa khalifu al-yahuda, na muwakhalifu Mayahudi. Haya ndiyo tuliowafikiwa kuyazungumza chini ya kivuli cha mzee wetu Ustadhul Asatidha wa Murabbi ad-Duat Al-Allama Ad-Da'i Al-Ustadh Harith bin Saleh, ambaye twaomba Waislamu nyote mliohudhuria, baada ya kumaliza faradhi ya sala ya Juma, tuwe na makini mzee wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, ambaye kama nilivyoashiria, tukiwa sisi ni duati, yafaa kuitwa duat, basi yeye ndiyo murabbi ad-duat, ndiyo mwenye kutulea, yeye ndiyo ustadhul asatidha. Kuna risala ataka kuibalighisha kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo baada salati aljumaa tuwe na makini kusikiliza nini mwalimu wetu, nini kiongozi wetu ataka kutuambia, na vile vile tupenda kuwatanabahisha kwamba lile darasa letu la al-aqidatu tahawiyya leo baada salati al-maghrib tutaanza. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi rasulillah. Kitu kinachonileta hapa msikitini si kutoa mawaidha, hasa siku ya Juma, kuja kuswali na nyinyi na kuyasikia mawaidha. Mumepata bahati, mwapata mashehe wawapa khutba mzuri, khutba zilio na mpangilio mwema, khutba ambazo zilio na mlekeo. Lakini na sikuzoea watu wakisema jambo kuanguka kwangu. Sitopenda nitakachokizungumza kukiita mawaidha neno, lakini si moja. Neno nitakalokuambia ni kiswa kidogo sana, lakini mtakizingatia. Safari moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu usiku alitoka kama kawaida yake kuona nchi yake iendelea vipi. Huko katika ukuta karibu ya nyumba, mida amsikia mtu na binti yake wazungumza ndani, amwambia haya, inuka utukue maziwa utie maji yapate kuwa mengi. Anakuambia wewe, huyu Amiri Muminina amezimilia jambo hili, usitukue maziwa tukatia katika maji. Akamwambia Amiri Muminina, uko wapi kijana changu wewe, binti yangu, uko wapi? Kasikia wapi? Akamwambia mimi sitaki niwe na msikiza Amiri Muminina akiwa huko, akiwa hako nende vingine. Sayyidina Umar kamwambia ule binti yake, kamwambia yule walofuatana pamoja, umesikia maneno haya? Akamwambia itie alama. Siku ya Nikamwambia nenda mpaka katika ile nyumba, wale watu wawili taka ujue habari zao ni kina nani na wana waume au hawana. Majibu ya kwenda siku ya pili, wote wawili hawana waume. Hapo kawaita watoto wake, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alimbariki kwa vijana wengi Sayyidina Umar. Haya, kuna watu wawili, mmoja wapo ntaka aolewe na wenye kuoa nyinyi. Baba, mimi na mke, mimi na mke, mimi na mke. Huko mmoja aitwa Asim kasema sina mimi hapa, akamwambia wewe. Kenda ukapelekwa maneno, ukamaliza, akaozeshwa, kamuoa ule bibi. Bibi kazaa mtoto wa kike. Katika utawala wa Banu Umayya, uko bwana mmoja akiitwa Umar, akiitwa Abdul Aziz, akaenda kumtaka huyu binti kumuoa, akaozwa, akazaa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akaitwa Umar bin Abdul Aziz. Sasa hapa ndio nataka tuangalie walipatikana kitu gani. Alizaliwa huyu Umar bin Abdul Aziz wenye tarikhi za Kiislamu wakiwa ni kina At-Tabari, ikiwa ni kina Ibn Kathir, ikiwa ni Ibn Khallikan na wengine wote, kula wakimtaja wakwambia al-Khalifa al-Adil baada al-Khulafa ar-Rashidin. Na nataka kuambia neno moja, mtu asiwaambie sababu alikuwa mwanachuoni. Sio sababu. Abdul Malik bin Marwan alikuwa mwanachuoni kama kina Azuri, kubwa sana. Sababu ni alikuwa mwanachuoni mchaji Mungu. Katika alolifanya kubwa ni lipi? Nisikizeni vizuri. Walikuwa baada ya michafuko kutokea na kuteta Sayyidina Ali na Muawiya na kupiganwa, na hivyo kulikuwa na mwenendo huu, musikize vizuri. Kula kukiswaliwa Juma ilikuwa lazima khutuba haitimii mpaka alaaniwe Sayyidina Ali. Katika miji mikubwa ya Kiislamu khutba yaendelea kabla ya kuisha, basi na Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amlaani, Mwenyezi Mungu, mpaka ifanywe na hivyo. Mpaka siku moja kukaswaliwa Juma, ukiswaliwa asilaaniwe Sayyidina Ali. Mwajua kwatokea jambo gani? Wale watu walishika kuulizana, kweli jamaa, juma letu leo limeswihi leo? Si dhihaka, waulizana kikweli kweli, juma limeswihi leo? Maana waona wakuchukia kuswali isipokuwa mlani. Huyu ndio alikuja akaondosha Umar bin Abdul Aziz, kijana alozaliwa kwa Sayyidina Umar usiku kwenda kuangalia angalia mambo yake, na akaona na akasikiza ile minong'ono na akaitia akilini. Basi namaliza maneno yangu kwa kuambia yataka nafasi kama hii ya hawa vijana wetu wanaotoka mbali wakaja mpaka kwenu hapa wakazungumza. Sitaki mukose kutumia nafasi kama hii. Si rahisi mambo kama haya kupatikana. Kinawaambia Mwenyezi Mungu atawaondoshea jito la hasad. Nawaambia uidhukum bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali baiti rasulillah. Allahumma ighfir lana warhamna warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna aljannata wa najina minan nar wa aslih lana sha'nana kullahu. Allahumma arham ummata Muhammad. Allahumma ayyid ummata sayyidina Muhammad. Allahumma qawwi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma wahid kalima ummati sayyidina Muhammad sallallahu Wa ala